Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ya mwanangu kwa hapa.
Okay. Sawa, labda pengine unazungumzaje usiku leo wa Barnaba?
Usiku wa leo kwa kweli ni furaha kwenda mbele, furaha tupu yani, nafurahi sana. Nafurahi ujio wa kufika hapa.
Sawa. Barnaba ni mtoto wako wangapi?
Barnaba ni mtoto wangu wa kwanza. Amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 1991.
Bwana bwana.
Yeye anaitwa Elias Barnaba.
Elias Barnaba.
Kwa hiyo Barnaba ndo mimi hapa baba mzazi.
Okay, lakini pia sasa hivi tunamuita Bwana Muhammad, si ndio?
Muhammad kaingia kwenye imani ya Kiislamu.
Okay.
Sio mbaya lakini.
Sio mbaya. Nataka kufahamu pia kuhusiana na mkwe wako, labda pengine jinsi ambavyo umempokea. Najua leo ni siku ambayo pia ni sahihi, labda pengine Watanzania wafahamu labda jinsi ambavyo umempokea Raya ambaye pia ni mkwe wako. Unaozungumziaje kuhusiana na mkwe wako pia?
Kwa kweli mkwe wangu ni mtu mzuri tu, na wenyewe wamekaa wamechunguzana tabia mpaka kufikia hatua ya kushibana, kusema sasa wanafunga pingu za maisha, manake ni watu wameshakaa na kuzoeana tabia zao. Wakaona sasa pana haja ya kumrudia Mungu kufunga pingu za maisha, na ndio leo hitimisho la ndoa yao takatifu.
Okay, sawa. Unazungumziaje swala la kijana wako kutoka kwenye imani ambayo alizaliwa kwenda kwenye imani nyingine? Kitanzania tunakuwa kuna ugumu kidogo kwa kijana wa kiume kutoka kwenye imani yake kwenda kwenye imani nyingine. Hii kwako imekuwaje ukamruhusu kijana wako?
Kwa kweli kwa swala la imani huwa mtu kama mtu au mtoto kama mtoto akishakuwa kufikia umri wa utu uzima ana maamuzi kamili ya kuamua imani yoyote atakayopenda, sasa lazimisha, kwa sababu maisha ya kibinadamu hasa kwa Mungu hakuna dini, kwa Mungu kuna heri wenye moyo safi ndio atakaomuona Mungu.
Okay.
Lakini kwa dini kwa Mungu huwezi kusema mimi nilikuwa kwenye dini hii, dini haimfikishi mtu mbinguni, ila matendo matakatifu ndio atakayemfikisha mtu mbinguni.
Okay. Sawa sawa. Kuna baadhi ya wazazi huwa wagumu sana kwa watoto wao. Mtoto akisema mimi nataka kutoka kwenye imani hii kwenye imani nyingine, inakuwa mpaka mzazi anamwambia huwezi kuwa mwanangu tena, toka nyumbani kwangu hivi. Wewe unawaambiaje wazazi wa aina hiyo?
Wazazi wengine naona mimi ninavyoona, yani mtoto anapokuwa ana maamuzi ya kuingia kwenye imani yoyote aliyoipenda. Aliyoipenda, kwa sababu hakimu wetu ni Mwenyezi Mungu, ndio atakayejua ni yupi yuko sahihi na yupi ambaye hayupo sahihi.
Okay.
Lakini ile kumpangia usiende huko usiende huko ni ubinafsi, kwa sababu anayekukataza pia hajui usahihi wa Mungu uko vipi.
Sawa mzee wangu, tusikuchoshe sana. Steve huyu hapa. Steve, mambo?
Evening, fine.
How are you? Swahili Steve jamani.
I'm not used to.
Eh?
I'm not used to talk Swahili.
Eh? How you can speak Swahili?
Yeah. No, I don't feel to talk Swahili. English is my language.
Why?
I like it.
Okay, how do you feel today?
You like?
I feel good. I feel proud of my father. Every day my father is proud. So I think today is a very good day for him. And today he's very, very happy. And he's always happy.
So you don't practice your language.
I'm also proud of my language. I'm always proud of everything, of what I do and what my parents do. So I'm always proud. I'm always happy. I don't want to be sad every time.
Okay. Okay, sir. Enjoy yourself.
Thank you.
Oh, Barnaba anaoa.
Mimi mdogo wangu Raya anaolewa na Barnaba pia ni mimi ni kaka yake Raya, mimi naitwa Dully Sykes, Raya Sykes.
Ulistuka?
Na Barnaba ni mdogo wangu pia, lakini sio mdogo wangu tena, amekuwa shemeji sasa hivi.
Okay. Sawa.
Yeah.
Ulivyoona dada yako anaolewa especially na msanii na umekuwa ukishuhudia visa vingi vya ndoa vya watu maarufu, ulimshauri kitu gani na uliweza kuzungumza pia na Barnaba?
Nimemshauri aolewe, kwani wewe ungeweza kumuoa ambaye sio msanii? Ndoa dili sasa hivi bro. Ukiona mwanamke anaolewa ni dili kubwa hiyo. Mtoto wa kike kwenye nyumba amewatetea, amepata mume, awe msanii, awe sio msanii, awe binadamu yeyote, ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu watoto wa kike tunaona jinsi wanavyopotea, wanazeka wakiwa hawana ndoa, na hii si desturi yetu sisi wa Afrika ama wa Tanzania ambao sisi tupo hapa, tumezaliwa kwenye hii nchi, tumekulia kwenye hii nchi. Wazee wetu tulikuwa tunaona wanazeeka, wengine walikufa wakiwa wameolewa, japo sio wote, lakini mara nyingi ndoa zilikuwa nyingi zaidi kuliko wale ambao hawajaolewa. Kwa hiyo sasa hivi tukimwona binti au kijana anaoa, ni swala la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Okay?
Usiseme msanii tena siku nyingine.
Sawa. Mimi ninavyokufahamu kuhusu wewe Brother Dully, lini utaoa?
Okay, ni swali zuri. Insha Allah nitaoa. Nitaoa kwa sababu tayari nina mchumba wangu. Nitaoa.
Lakini watu wanasema ngoja ngoja huwa zinaumiza matumbo. Kwa umaarufu uliokuwa nao, kuna watu ambao still wanakuangalia, wengine wamedisiwa kuhusu wewe wakajikuta tu wanatamani kuwa kama wewe.
Ngoja ngoja na haraka haraka.
Yaumiza matumbo wanasema. Lakini kwako wewe Brother Dully sio haraka haraka tena.
Ngoja ngoja haraka haraka haina baraka.
Yaumiza matumbo. Kwa wewe sio haraka haraka tena. Okay sawa, okay sawa.
Shukrani, asante.
Brother, sijamaliza Brother Dully. Ningetamani pia kuona kama brother, mara nyingi huwa unawashauri wadogo zako ambao wanaanza katika game wasilewe sifa kwa maarufu, kwa sababu maarufu mara kwanza pengine unawapa sana wanawake wengi sana vijana wengi. Waga unawashauri kuwa taratibu kwamba kuna maradhi, kuna nini.
Kuwashauri huwa nashauri nikiwa redioni labda, lakini vijana wa siku hizi sijui kama wanashaurika, yani ngumu. Unaweza kumshauri usifanye hivi, lakini kesho utasikia ana janga amefanya, labda yupo sehemu anajivinjari, anaitumia pesa yake vizuri. Wenyewe wanakuambia wanatumia pesa yao vizuri. Yes.
Anajua. Okay sawa. Jana tulifanya interview na msanii mkubwa.
I say.
So sorry, la mwisho maybe. Na Ali alisema pengine yeye pia kunaweza kuwa kuna collaboration kati yako yeye na yeye muda wote kuanzia hivi sasa. Hiyo interview uliweza kuisikia kutoka kwa Alikiba jana?
Sorry?
Alikiba jana alizungumzia kuhusu kwa nyinyi wawili kutaka kufanya collaboration.
Ndiyo.
Uliweza kusikia interview na yeye yuko tayari hivi sasa kufanya collaboration na wewe.
Kwanza Ali ni msanii mkubwa, ana ukubwa ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia ni msanii mzuri, ni mwanamuziki mzuri. Kwa hiyo alafu kitu kingine sio kitu cha kushangaza mimi kufanya kazi na Ali kwa sababu ni mdogo wangu, ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, na mheshimu, ananiheshimu, tunaheshimiana, tunapendana, ni mdogo wangu. Kwa hiyo hilo sio kitu cha kushangaza. Asante sana.
Kuna watu walisema ukaribu wako.
Kaka, mimi naomba nikuulize moja tu la mwisho. Wewe ni msanii mkongwe, umefanya kazi kubwa na kazi nyingi sana na nyingine bado zinaweza zikawa zinakuingizia pesa. Kiupande wako, ulishawahi kuwa na kazi ikawa ipo kwenye platform zote lakini kwenye umiliki wa jina haukuhusu wewe, unaambiwa ni msanii mwingine ndo ambaye anamiliki hicho kitu?
Sio kweli.
Haijawahi kutokea.
Haijawahi kutokea.
Unamwambiaje ndugu yako MB Dogg? Katoa ngoma yake ya kitambo, mapenzi kitu gani, lakini mwisho wa siku kwenye umiliki kila kitu anaambiwa iko chini ya msanii Diamond.
Mimi siwezi kuongelea hivyo vitu vya watu, usiniingize kwenye matatizo. Naomba asanteni sana.